Na wale buda Josefa, mimi namshangaa ni mnoko ile mbaya.
Hata si mimi mwenyewe vipi, hata tupige kazi na uperesa. Vipi dogo? Oh, kumeharibika, kumeharibika. Wajomba waje huko nyuma, twendeni, twendeni. Wa tujitoe mali.
Oya, oya wazito.
Yo boss.
Cheki hali ambayo tushatafuta mpaka tumechoka na sijajua chimbo lingine ni lipi. Mr. Dice, pengine wewe ndio unafahamu zaidi.
Twende hapo mbele kuna chimbo.
Basi twendeni na huko.
Twende zetu.
Ndio hapa.
Ama ndugu ashaweza.
Oh, umeiona faili yako kwenye biashara yangu? Umeiona Mr. Patel? Sasa nisikilize, nitakumwaga ubongo. Ushaona? Mimi ninachotaka ni biashara.
Samehe. Ah, boss, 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 boss.
Achana na mimi. Sasa wewe ndio ulipoteza mzigo wako, kisha mimi nyamaza.
Boss, boss, boss. Tulia boss, tulia.
Sana na mimi. Shit.
Mkiwa house girl, mkiwa sijui nani, takataka sijui nini, wewe akusina nini? Alafu isitoshe nije huko kwako, mfate nini ambacho kwa mimi sikikosi mimi? Mfate nini huko kwako? Usinichanganye wewe kaka wewe. Usinichanganye. Eh, koma kama ulivyokoma titi la mama yako. Mimi si nilikwambia sikutaki, mbona king'ang'anizi we kaka? Sikutaki, sikupendi. Aya.
Damu umefunika kombe, sina nuru mchana mtima, kose fahamu nipige mapombe, ndo maana shida sori dhiki, kisha jifanye nko sawa.
Halo kiongozi. Ah, vipi uendeleaje? Mi nashukuru pia mimi niko salama. Anyway, pole kwa kupigia saizi usiku. Nilikuwa nataka kujulisha kwamba nashukuru kupata kile kiasi cha pesa na vile vile watu kuongezeka katika genge langu, na saizi wafanyikazi wangu wana raha Nalipa vizuri na mzigo pia uko vizuri na ni msafi vile vile. Mzigo uko safi sana. Na watu ambao umeniletea ni watu wa maana sana. Na mmoja ni Montorivo, mwenyewe anajiita mzee wa Mandonga, napenda sana. Na kuna madam hivi, Madam Chuna, iko sawa pia, nimemwona kwa serious kweli. Alivyokuja mara ya kwanza, basi nikaona da, amekuja kunipeleleza katika ino biashara na vipi kidogo mimi nimalize, lakini alinituliza jazba ambayo nilikuwa nayo. Nashukuru. Sawa sawa. Sina cha kukulipa bana, ila kuombea tu na wewe ufanikiwe. Sawa sawa. Niliwaelezea kabisa, niliwatambulisha. Nitawatambulisha kweli, sijawatambulisha. Sawa sawa kiongozi. Nawe nikutakia usiku mwema. Sawa. Sawa sawa kiongozi, kesho kupambazuka nitakwenda kuwapeleka kwa genge langu ili niwatambulishe waweze kujuana na kufanya kazi kwa pamoja. Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa. Msalimie kiongozi Mwatayari na Jafar Mwazeche. Sawa.
Yo mitaa hii mitaa, sikia mtaa mtaa yo mtaa wa shada, mtaa mtaa yo mtaa wa shada, mtaa wa magangsta, tunauza shada na tuogopi sasa. Bilwa na genge lake, ndilo na mtaji wake, wote ni mtaa wa magangsta. Ukija kwetu
Ni kama alikuwa na nia mbaya.
Ndiyo.
Ni wewe tu uwe na subra, ni kutawale popote pale.
Shwari kamanda wangu, hata usijali, nitafanyia kazi maneno yako, maana unanijali sana hata nikiwa na madhaifu. Kwa hivyo hata usiwaze, mimi niko makini.
Poa. Kama umenielewa vile nilivyokupangilia Mindonga, basi nakuhakikishia ni njia rahisi mno kumpata.
Shwari kamanda wangu, mimi nimekuelewa.
Si wazi, niko pamoja na wewe mpaka utakapompata Kidembwe.
Sawa kabisa,
Nakuhakikishia hilo.
nitashukuru sana.
Mbao kichwa kinawaka, tunawaza wapi riziki tutasaka, maana wengine wanavuta bom, wengine wanavuta shisha, wanaamini haya yote ni maisha.
Sawa, nimekuelewa mzee.
Chereko chereko
Mala boku mchezo wa kuku wewe.
Shikamoo.
Marahaba. Watoka
Kwa wanangu maskani.
kwa wanao wapi hao?
Hapana baba, namuonyesha marafiki zangu.
Kwambia nini kuhusu mambo ya magenge wewe? Nilikwambia usifuatane nao mambo ya makundi makundi hayo. Utaki kunisikia wewe? Shule utaki kwenda, madrasa utaki kwenda, mimi nashughulika pale, najikaza mchana mkutwa kuzungusha ringi ya mashine kwa ajili yako. Utaki kunisikia wewe? Watakaje? Hmm? Ehe, hapo ndo napopataka sasa hapo. Mtegua panya huo sasa. Wengine hujui kutoka. Ndo utanijua sasa.
Niambie kijana. I hope umefika. Ndio. Vipi kuhusu ule mzigo wetu? Sasa ningeomba kuangalia huo mzigo kwa sasa hivi. Si unajua tena.
Marahaba. Jambo.
Hatujambo.
Niwasaidie na nini?
Ani mzee, Udhefa tumemkuta, maana tuna muda hatujamuona sisi.
Kwa sasa mwanangu hawezi kutoka, na pia sitaki aungane na makundi ya watoto wasiokuwa na adabu.
Kuna kazi kijana wangu unaonekana kuwa vizuri sana, na hiyo kazi ni kazi ya muhimu sana na ni kazi hatari sana. Nataka kukupa madawa yangu uwe wewe ni mtu wangu wa kando ninayekutumia pia katika harakati zangu za mauaji.
Kwa hilo bosi wangu hamna tatizo kabisa. Si unajua si wazee wa rasta hatujai kufeli hata mara moja. Kazi ndogo sana.
Ndiyo kijana wangu, na pia nimefurahia kulisikia hilo jambo hilo.
Naam.
Sasa naomba tuweze kuondoka basi tukapange programu yetu kule kwangu.
Hamna tatizo bosi wangu.
Sijui kama mwanielewa.
So hivyo mzee, tumetumwa na mkubwa wetu.
Mkubwa wenu? Sasa kama ana haja huyo mkubwa wenu na mtoto wangu aje mwenyewe hapa nikutane naye. Haina haja ya kuwatuma nyinyi.
Mzee wangu tutamuita.
Sawa, nyinyi nendeni kamwambieni mimi niko hapa hapa namsubiria.
Hamna shida.
Sikia ngome.
Nakusikia.
Boss Bilo akijua ana chake kijana. Biashara inadhoofika. Narejea chini kwa sababu yake yeye. Bwana nini kijana?
Ibidi muelewe kwengine.
Eleweke vipi yule angalia amenyamaza usho kwenda kushuka huko.
Sema tulia.
Vipi guys?
Poa poa boss.
Mkoaje?
Tuko poa boss.
For me niko poa. Naona mnaona new face hapa.
Ndio boss.
Kabisa.
Nimekuja kuwatambulisha na kuongea kuhusu biashara. Ni siku nyingi sana sijaonana na nyinyi.
Kweli kabisa.
Sawa sawa. Huyu anaitwa Chuna lake mwenyewe. Huyu anaitwa Montolivo.
Montolivo. Kijana.
Mtu kazi. Ndonga. Naona unamshtua kidogo mtu wangu huyo. Mbuya mbuya. Ila msijali. Ni watu wa nguvu.
Boss.
Ndio.
Inaonekana uko serious sana na kazi kijana.
Ndio maana nimewaletea.
Sawa sawa boss.
Sawa, hayo ni kuwatambulisha tu.
Sawa.
Na nataka kuzungumza kuhusu hii biashara sasa mnapeleka vizuri. Lakini kuna sura zenu sasa naona zimepoa poa. Sijui ni kitu gani ambacho kinawasumbua.
Kweli boss.
Kaba mwanangu, nini wacheka cheka tu nini sasa?
Utafinywa na macho.
Anyway, sitaki ugomvi.
Kausha.
Nitakutembezea nare.
Wewe
Nazingua bosi.
Sawa, kuchunguza.
Umepita.
Sawa. Kwa sasa biashara inaenda vizuri na kuna mteja wangu mkubwa sana ameniingizia kiwango cha pesa, mimi nafurahi. Na hao mnaona wageni hali kadhalika wameniingizia mzigo, na huyu mzee wa
Tukazi.
namkubali sana kijana, anapiga kazi. So sitaka mambo mengi, mimi nimekuja kuwatambulisha hawa. So kama mtaongea nao kidogo, then mimi nataka nitoke, maana nataka niwahi sehemu. Sasa hizi sikai sana. Sawa?
Sawa sawa boss.
Mbwembwe. Kwa hii nafasi sana, maana nakutegemea. Ngome.
Ndio boss.
Napata stori zako, feedback yako kuwa uko vizuri. Nare. Wewe umelala siku hizi.
Na boss.
Sio hivyo boss.
Atamka.
Tamka ni la kawaida.
Boss, ni Melody huyo wa genge lako.
Mm.
Nini mtu wangu?
Ndio hivyo boss basi.
Boss, simu yangu inaita kidogo.
Sawa.
Sawa sawa.
Baadaye. Otherwise, acha mimi nikajipumzishe kidogo.
Sawa sawa boss.
Sawa.
Sawa.
Sawa. Ila Gumanare. Watch out.
Yeah, Melody.
Mwanangu
Nini mwanangu akizengua
huyo. Utakufanya kitu kibaya mwanangu, usizengue, kausha.
Imetosha. Sasa nakurudisha hivi. Nini maneno gani?
Mbona simu za ghafla? Kuna shida nini?
Kuna huyu Defa mzazi wake alikuwa ya kuhitaji kwake.
Kwani kuna nini?
Cheki, yule mzee hataki mtoto wake ajiunge kwenye biashara haramu.
Cheki, yule mzee ana haja kuongea na wewe.
Sawa, hilo limeisha. Nitaenda kuongea naye.
Sawa basi.
Itabidi wewe sungura wangu nipeleke tukampigilie mindonga.
Hamna tatizo, hilo limeisha kabisa.
Sawa sawa sungura wangu, nawaaminia sana nyote. Nyinyi ndio vijana wangu nyinyi.
Sasa
Sawa. Lakini sungura wangu itabidi tuende zetu tuongozane.
Shida.
Raundi mbili, sawa. Kazi ni ile ile. Bendera chuma, mlingoti chuma. Ah, itingiziki.
Haipingwi hiyo.
Haipingwi.
Raundi mbili basi.
Mr. Patel. Vipi mwana?
Poa Daisi.
Kwenda za wapi usiku?
Kwani zangu maskani fulani hivi ndio hesabu nyingine.
Sima enda nyaka tayari.
Kama kawa kama dawa haifutiki hiyo baba.
Ah, poa.
Niambie mwana.
Ni mwana apata mwenyewe nakorogeka, mahesabu kibao. Tangu ule mzigo ulipotea. Wewe mwanzo vipi? Ufikia wapi?
Mwenyewe kutoka bosi ile juzi akasema twendeni reki. Niingiza reki mwenyewe lakini kwa sina amani kabisa.
Na sasa hii umemsikia alivyosema. Kwa rudi tena reki huko ndani.
Anasema hivyo lakini da sijui itakuwaje.
Ndio hivyo hivyo sasa.
Tutafanyaje bwana? Tuyalivulia nguo. Haina budi mwanangu tuyaoge tu.
Itabidi iwe hivyo hivyo kakangu.
Sawa bwana.
Sasa mimi mwanzo Miki umempata ulimwacha?
Miki ninakutana naye tu hapo takati hapo na hiyo shughuli zake.
Alikuwa yuuliziwa na yule Shemila kule.
Sasa poa mwanangu, mimi acha uwahi Tutakutana mwanangu, hata usimai.
Haina noma.
Kwa pamoja. Mzigo tutupata inshallah.
Ndio huyu hapa mzee yake.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba, ujambo bwana?
Jambo bwana.
Karibu.
Mimi ndio ile mkubwa wa wale watoto waliokuja hapa ambao ulisema kwamba wahitaji kumwona kiongozi wao. Mimi ndio kiongozi wao. Huyu ndio maana nimekuja naye ili anielekeze kwako, manake wao wamenipatia taarifa, ndio maana nikaamua kufika. Unajua, unaambiwa afadhali usikatae wito ukatae maneno. Sasa mzee wangu, mimi nimekuja kukusikiza.
Oh, wewe ndo mkubwa wale vijana?
Naam, naam.
Sawa, karibu hapa. Fanya vizuri bana. Kuitikia mwito wangu. Na jingine Kuhusu mtoto wangu sitaki naye.
Yaani ni mzee wangu na mtoto wako anapiga kazi vizuri, yani nimempenda, maana kazi zake yani ni nzuri, yani hata kushinda wote hapa. Yeye yani uko perfect mzee wangu.
Hiyo mambo kuwa ana perfect sijui perfect sijui nini, hayo wayajua wewe. Mimi sitaki kuyasikia wala sitaki kuyajua, kwa sababu wewe labda kwa manufaa, lakini kwangu hakuna manufaa. Manufaa yangu ya mtoto wangu nataka asome na shule aendi kwa sababu ya hivyo vituko vituko na magrupu na makundi kundi yenu, sielewi. Kwa hiyo kwa hapo naona utamkosa. Tafuta kijana mwingine ambaye atakufaa, lakini si mtoto wangu. Nielewe vizuri, nataka unielewe vizuri.
Lakini mzee wangu,
Wanipa nini? Nini chenye wanipa? Hiyo hainifai wala haitonifaa kesho, kesho kutwa wala mtondogoo. Naomba muende.
Sawa mzee wangu. Sawa. Haina shida mzee wangu. Nimekuelewa.
Karibu. Yaani hawa watoto hawajipi shughuli zingine za kufanya, bali ni kujihusisha tu na makundi makundi ambayo hayana PO box yoyote. Haya malezi kweli haya. Maana nichukulia mimi mzee poa tu. Fedhuli sana. Siwezi kubali, siwezi.